Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe njia 10 za kuongeza imani yako kwa Mungu. Njia 10 za kuongeza imani yako kwa Mungu kirahisi. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unarudi nyuma kwa kasi sana kwenye imani, na unaweza uhisi kwamba inawezekana ni wewe tu ambaye una imani duni, lakini hali hii huwa inawakuta Wakristo wengi sana. Na mimi leo naamini baada ya kusikiliza makala hii basi itakusaidia. Ndio maana ukisoma Waibrania sura ya 4 mstari wa 16 anakuambiaje kwamba kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri na kupata rehema. Lazima ifikie hatua uanze kukuza kiwango chako cha imani ili ukikaribie kiti cha neema ya Mungu kwa ujasiri na kwa rehema. Kwa hiyo kumbe ujasiri wako ndo neema itakayokuwezesha kukua kiimani na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia ukisoma Warumi sura ya 4 mstari wa 20 anakuambia kwamba kutokuamini hakukumfanya apate kusita kuhusu ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake akimtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu leo anaenda kukutia nguvu ili uzidi kuongeza kiwango chako cha imani. Lakini pia akasema hivi kwamba ukisoma Luka sura ya 17 mstari wa 5 anakuambia pia ni kimaandiko kuomba imani yako iongezeke. Pia ni kiimani tu kuomba nguvu zako ziongezeke. Ndio maana ukisoma huo mstari unakwambiaje kwamba na mitume wakamwambia Bwana tuongezee imani. Unaona, ni mitume wa Yesu Kristo wanamwambia Bwana tuongezee imani. Kwa na wewe leo nataka useme kwa Bwana Yesu Kristo kwamba naomba uniongezee imani kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 anakuambia heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa ili uweze kuona ufalme wa mbinguni, ili uweze kukua kiimani, lazima uwe ni maskini wa roho. Kivipi? Kwamba uwe na kiu na njaa ya neno la Mungu, uwe na kiu na njaa ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Sasa ni mambo gani ufanye? Kitu cha kwanza kabisa, jenga mtindo wa maisha wa kuomba. Unajua bila kuomba ni ngumu sana ndugu yangu kukua kiwango cha imani. Kiwango chako cha imani ili kizidi kuongezeka, lazima uanze kupenda kuomba. Kuomba ni jambo la maana, kwa sababu ndio maana anakwambiaje, ombeni bila kukoma, ombeni mtapata, tafuteni utapewa, bisheni utafunguliwa. Mungu mwenyewe ameshaeleza wazi. Kwa hiyo ni kupitia kuomba utapata. Ndio maana nataka nikuoneshe hapa mstari kutoka Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unaona? Kwa hiyo kupitia kuomba, wewe amini Mungu atakusikiliza, atakuamini, atakuondolea dhambi, lakini pia atakuthamini na kukusafisha. Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 anakuambiaje? Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa kumbe maombi lazima tuangalie kwamba yaende kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini ukisoma Zaburi sura ya 84 mstari wa 11 utaona kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana hutupa kibali na heshima, hawanyimi kitu kizuri wale waendao sawa. Kwa ukienda sawa mbele yake Mungu aweza akakunyima chochote. Lakini pia ukisoma mwisho Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8 anakuambiaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Sasa baada ya kuangalia hapo, nataka tuendelee kuangalia pointi ya pili. Lazima ufanye kuwa mvumilivu. Jifanye kuwa mvumilivu. Mvumilivu ndiye hula mbivu, lakini mvumilivu katika imani anaweza kufika mbali. Uvumilivu ni tunda mojawapo la Roho Mtakatifu. Ukisoma Zaburi sura ya 27 mstari wa 14, umngoje Bwana uwe hodari, naye atakutia moyo moyo, nasema Umngoje Bwana. Kwa hii Zaburi inakulenga ujue namna ya kumngoja Bwana ili Bwana akajidhihirishe kwenye maisha yako. Kwa hiyo uvumilivu ni njia mojawapo ya kuongeza kiwango chako cha imani. Unapoomba kwa Mungu ukaona haupati majibu, usiwe ni mtu wa kupaniki kusema Mungu hajanisikiliza. Mungu anajibu kwa wakati wake. Ombeni bila kukoma, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na doubt yoyote. Lakini kitu cha tatu ni jitumbukize katika neno la Mungu. Muda wako mwingi soma neno la Mungu, uwe ni kwenye biashara, uwe ni kwenye kazi, uwe ni kwenye huduma. Baada ya kuangalia miziki isiyofaa, picha zisizofaa au vitu visivyofaa, hebu tumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, kwa sababu ukiondoka hapa duniani unaenda kukutana na Mungu. Sasa usipotembea kwenye neno la Mungu, ina maana mafanikio kuyapata hapa duniani ni kazi, kwa sababu sisi utajiri wetu tunaupata kwa Mungu, na Mungu ndo anayetupa nguvu za kupata utajiri, lakini pia Mungu ndo anayetupa imani ya kuzidi kufanikiwa na kustawi. Kwa ukianza kujitumbukiza kusoma neno la Mungu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anakuambia hivi kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikiliza kuja kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo lipo kwenye maandiko matakatifu ndio pekee litakuongezea imani. Bila kusikiliza neno la Mungu, sahau kupokea imani. Lakini kitu kingine, kifungu kingine kinatoka Yohana 17:3 anakuambiaje kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristu uliyemtuma. Hiyo ndio imani yenyewe. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume 17:11 anakuambiaje, hawa walikuwa waadilifu kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa utayari wote, wakayachunguza maandiko kila siku waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa kumbe muda mwingine huzuiliki kuyachunguza maandiko. Unaposoma neno la Mungu, hebu jaribu kulichunguza, kulielewa vizuri, kulitafakari vizuri, na anza kumwomba Mungu kupitia hilo neno. Na kupa uhakika Mungu anatenda, anajibu tena kwa wakati wake tu, tena kirahisi sana. Pia ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 18 anakuambiaje kwamba unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokanayo katika sheria yako. Maana sheria ya Bwana ipo kwenye maandiko. Alafu kitu cha nne ambacho utakifanya kikuongezee kiwango chako cha imani ni kupokea neno la Mungu. Uwe tayari kulipokea, sio tu kusoma, uwe tayari kulikubali na kulipokea. Ndio maana ukisoma hapa, ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 na 22 anakuambia, kwa hiyo wekeni kando uchafu wote na uovu uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani, ambalo laweza kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, sio tu unasikiliza neno, lazima utumie muda kulitenda, kulitafakari na kuliishi, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsini zenu. Unaona, kwa kusikiliza neno tu hakutoshi. Neno hilo liweke kwenye maandiko. Ni makatazo gani Mungu ameyasema? Ni mambo gani Mungu amekuelekeza? Ni utabiri gani Mungu amefanya juu ya maisha yako kupitia neno? Vitumie hivyo, vitakusaidia sana. Ukisoma pia Zaburi ya 119 mstari wa 11 anakuambiaje kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 9 anakuambiaje, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii sawasawa na neno lako. Unaona? Lakini pia ukisoma Kutoka sura ya 23 mstari wa 2a unakwambia je kwamba usifuate umati wa watu kutenda maovu, bali fateni imani. Lakini pointi ya tano ni shiriki neno la Mungu. Lazima ulishiriki neno la Mungu. Mfano ukisoma kitabu cha Isaya 5:52 mstari wa 7 anakuambia jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako Anamiliki. Unaona, kwa hiyo lazima muda mwingine ifikie hatua uanze kushiriki. Ni wangapi vijana unawaona, au ni wangapi majirani unawaona, au ni wangapi watu wako wa karibu ambao unaona wanapotoka? Kwa nini usiwasaidie kupitia neno? Unapokuwa unawasaidia kupitia neno, na Mungu anazidi kukuimarisha, kukujenga na kukufanikisha. Lakini pia ukiangalia pointi ya 6, lazima ujiunge na kushiriki katika Kristo. Ujiunge katika kushiriki katika Kristo. Usijiisolate, uwe tayari kushiriki katika mambo ya kimungu, mambo ya Kikristo. Kwa mfano, nasoma Yohana 1:3, anakwambia, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 anakwambia, hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiri ninyi pia, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Hakika ushiriki wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana we Yesu Kristo. Kwa kumbe unapolipata neno lile, hakikisha unawashirikisha watu wengine. Unapowashirikisha watu wengine, Mungu anazidi kukuinua tena. Ndio maana ukisoma Mithali 27:17 anakuambiaje? Chuma hunoa chuma na mtu hunoa mwingine. Kwa hiyo na wewe jitahidi, fanya kazi ya Mungu ya uinjilishaji. Lakini pia ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 anakuambia, kwa hiyo farijianeni na kujengana kama mnavyofanya. Ukifanya hivyo, ina maana unazidi kumtukuza Mungu. Lakini pia ukisoma Waebrania 10:27 anakuambia, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lakini 7 ni samehe. Unaposamehe na kuacha kinyongo na uchungu juu ya watu wengine, Mungu anazidi kuimarisha na kukujenga. Ukisoma Mithali sura ya 14 mstari wa 13 anakuambiaje? Moyo ulio sawa ni uhai kwa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Kwa hiyo ili uweze kuimarika, ili uweze kutenganishwa, uweze kujiunga na Mungu, Mungu azidi kukutumia kwa viwango vingine, lazima uondoe chuki ndani yako. Jenga moyo wenye uhai, moyo usio na husuda, usio na chuki, usio na lawama, usio na hukumu kwa watu wengine. Lakini pia ukisoma Mithali 15:13 anakuambiaje? Moyo wenye furaha huchangamsha uso, bali huzuni ya moyo huiponza roho. Lakini pia ukisoma Ayubu 5:2 anakuambiaje? Kwa maana hasira humua mtu mpumbavu na wivu humua mjinga. Kwa hiyo ukiwa na wivu utakuwa ni mjinga na huo utakuwa wivu. Lakini pia ukiwa ni mtu mwenye hasira utakuwa ni mpumbavu, kwa sababu unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anakuambiaje? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Unaona? Pointi namba 8, imba na usikilize muziki wa Injili. Kuna nyimbo za kusifu na kuabudu. Acha kusikiliza nyimbo ambazo zinamwabudu shetani. Nyimbo zozote zinazotangaza ufalme wa giza, zinazotangaza ukahaba, zinazotangaza mambo yasiyofaa, matusi, hizo si nyimbo. Nyimbo yoyote ambayo haimtukuzi na kumwadhimisha Mungu, hiyo hutakiwi hata kuiweka kwenye masikio yako wala kuipa nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu zile ni ibada za kishetani ambazo zitakufanya uzidi kuteseka, kuumia na kujiungamanisha na nguvu za giza. Ndio maana nataka nikusomee hapa mstari ili uweze kuelewa vizuri. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, wengi wa watunzi hawa walipitia uzoefu sawa na wako. Nyimbo hizo zinakukumbusha kuwa matukio na hali katika maisha yako sio wewe pekee. Waumini wengine wengi katika zama zilizopita wamepitia nyakati ngumu zaidi na kuandika, kutunga na hata kuimba kuihusu. Kwa hiyo ni kweli kwamba jaribu halikuwapata ninyi ambalo si kawaida ya wanadamu. Lakini pia ukisoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 anakuambia, je, kuna yeyote miongoni mwenu mwenye shida? Waache waombe. Je, kuna mtu yeyote mwenye furaha? Waimbe nyimbo za sifa. Ndio maana Mungu anataka usiache kuimba nyimbo za sifa za kumtukuza Mungu.
ili uweze kuongeza kiwango chako cha imani. Lakini pointi namba 9 ni onesha ukarimu kwa wasiojiweza. Usiwaache yatima, usiwaache wajane. Hiyo ndio njia pekee ya kuongeza kiwango chako cha imani ili Mungu azidi kukutegemeza na kukuinua. Ndio maana hapa nataka usome Mathayo sura ya 25 mstari wa 40 uone Mungu anasemaje. Naye mfalme atawajibu, amini nawaambia, kama mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Lakini pia ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakwambia, dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba yenu, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa kumbe kuwatazama yatima na wajane, lakini kujilinda na dunia, hiyo ndo njia pekee ya imani ya kumjua zaidi Mungu. Lakini ukisoma Wagalatia 6:10 anakwambia, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Lakini pia mstari Mathayo 25 mstari wa 35 na 36, Mathayo 25 35 na 36, Mungu mwenyewe anakwambia, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, na alikuwa mgeni mkanikaribisha, na alikuwa nchi mkanivika, na alikuwa uchi mkanivika, na alikuwa mgonjwa mkanitembelea, na alikuwa kifungoni ulikuja kwangu kunifariji. Lakini pia mwisho kabisa ni kujitolea katika hifadhi za huduma za jamii. Lazima muda mwingine wewe unajitoa. Ni mambo gani yanaendelea kwenye jamii? Ni watu wangapi wamepitia majanga fulani fulani? Ni vitu gani ambavyo yafaa uvifanye ili vizidi kuimarisha na kujenga? Unapofanya hivyo kwa njia ya kujitoa, na Mungu anazidi kukuimarisha. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 anakuambiaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa usemi, bali kwa tendo na kweli. Lakini pia ukisoma Petro 4:10 anakuambia, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Lakini Wagalatia 6:2 anakwambia mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Lakini Mathayo 23 mstari wa 11 anakwambia aliye mkubwa miongoni mwenu atakuwa mtumishi wenu. Ndio maana hapo lazima tuelewe. Baada ya kuelewa hayo mambo, bila shaka utaweza kujua ni nini ufanye ili Mungu azidi kukutumia kwa viwango vingine na ukue kiimani zaidi. Nataka nikutajie tu kwa ufupi tu ili uzielewe na uanze kuziishi kwa jina la Yesu Kristo. Jenga moja, jenga mtindo wa maisha wa kuomba, omba na kuomba kila wakati. Lakini mbili, fanya kitu hichi, fanya na tenda kuwa uvumilivu, uwe mvumilivu. Tatu, jitumbukize katika neno, soma neno la Mungu, usiogope wala usione uvivu. Nne, pokea neno la Mungu, unapolisoma lipokee. Lakini cha tano, lazima ulishiriki neno kwa kulitenda, sasa kuliweka kwenye maisha yako. Lakini cha sita, jiunge na ushirika wa Wakristo. Usiwe ni mtu ambaye, ndio maana Mungu akasema wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo kati yao. Lakini cha saba, samehe na wewe ili upate kusamehewa. Lakini cha nane, lazima uimbe na kusikiliza miziki ya Injili, si miziki yoyote mingine ya kidunia. Lakini cha tisa, onesha ukarimu kwa wengine na wasiojiweza. Lakini hapo ndipo mwisho. 10 ni hii hapa. 10 ni kwamba lazima ujitolee katika huduma mbalimbali za kikanisa na kijamii ili Mungu azidi kukuimarisha na kukutendea. Baada ya kuona hivyo, amini Mungu amefanya jambo leo kwenye maisha yako, na Mungu atakuinua na kukuongezea kiwango cha imani ili ukazidi kufanikiwa, kustawi na kuwa nyota hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.